Thaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up beautiful peoples? Time ya E-News ndo hii hapa ni time ya kupata taarifa za burudani popote pale zinapotokea. Jina langu ni February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia February Omari. Hala at me there, tupeane michongo, tuongee lugha moja kama kawa. Sasa miongoni mwa kubwa kuliko ambazo niko nazo ni pamoja na Davido ahidi kurudi kwenye sauti yake ya asili. Sasa kivipi? Na anarudi kwa mtindo gani? Kaa hapo, nipo na full package ya hii story. Lakini kubwa kuliko nyingine ni Tems ya zima tetesi za mapenzi na Maduka Okoye. Kulikuwa kuna hizi tetesi zinaendelea mitaani huko kwamba Tems anatoka kimapenzi na huyu jamaa anaitwa Maduka Okoye, ni goalkeeper by the way. Sasa ikoje na kazi zima kwa mtindo gani? Nipo na full package ya hii taarifa kwenye E-News. Kubwa kuliko nyingine ni mashabiki wa Justin Bieber, of course wapigwa changa la macho. Sasa kivipi na wamepokeaje huo mpigo wa changa la macho? Kaa hapo kupata taarifa hii kwa undani zaidi kupitia E-News hapa hapa, washikaji zangu. Na kubwa kuliko nyingine ni tetesi za harusi ya Taylor Swift pamoja na Kelce zazidi kupamba moto. Of course kunayo hii taarifa kwamba kuna harusi kubwa ambayo itafanyika pale Madison Square Garden of course. Sasa zikoje na zimezidi kupamba moto kwa mtindo gani? Kipi ni kipya kuhusiana na hii taarifa? Nipo na full package kwenye E-News as usual, na tutafunga na kubwa kuliko kutoka kwa huyu msichana mrembo zaidi duniani. This time around ni mke wa mtu. Ni nani? Na nani ambaye anamuoa ama ambaye kamuoa? Nipo na hii taarifa kwenye E-News kwa ukubwa na mapana yake. So make sure unakaa hapo kumfahamu huyu msichana mrembo zaidi duniani na nani ambaye kabahatika kumuoa bibie. Make sure unakaa hapo kuipata hii kwa undani kabisa. Jina langu ni February Omari. Endelea kunicheki Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia February Omari. Stay where you are. Yes. Kama ndo kwanza join, ndo kwanza naanza. Of course ninazo kubwa kuliko za moto sana leo mshikaji wangu. Cha kufanya kaa hapo, endelea kukumbatia E-News na kuletea. Kabla sijafika huko, kabla sija jump in kwenye kukuelezea kila kitu, wacha nikupatie taarifa za msingi sana kutokea Yas. Wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Kwako ni msemo, lakini huku kwetu Yas ndio maana halisi kabisa ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas ambao umesukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu ili kila Mtanzania apate raha kutumia mtandao wa Yas. Lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G umeenea kila kona ya nchi, kila mtu anaupata na anaenjoy maisha. Minara yetu ya mawasiliano ni minara zaidi ya 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Na uzuri ni kwamba mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Uogopi. Lakini pia ubora wa mtandao wetu umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi, so utumieni kukamilisha mitikasi yenu ya kidigitali. Sasa basi unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Of course wewe ni mtu wa maana sana, ni muhimu kujiuliza vitu kama hivi. Sasa haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambao tumefanya kuboresha sasa miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Usikae huko uliko ukaona teseka, mitikasi yako ya kidigitali inashindwa kukamilika kwa wakati, wakati Yas tupo kwa ajili yako. Join us afu enjoy maisha kwa kutumia mtandao wa Yas, mtandao wa viwango. Yes, kubwa kuliko kwanza ni Davido aahidi kurudi kwenye sauti yake ya asili. Huyu ni star wa muziki kutoka Nigeria. Davido ametangaza rasmi kwa albamu yake ya 6 aliyopachika jina la Oriade inatarajiwa kuachiwa Julai 31. Of course kuna unajiuliza lini ataachia, so ni Julai 31. Albamu hiyo yenye jumla ya nyimbo 13 inakuja kufuatia mafanikio ya albamu yake iliyopita 5 na inatajwa kuwa hatua nyingine muhimu sana katika safari ya muziki wa Davido. Kupitia video ambayo inaelezea ujio wa albamu hiyo, Davido aliwaacha mashabiki na ujumbe wenye mafumbo akisema the kingdom expands, chosen long before the throne. Sasa alidokeza mwanzo wa enzi mpya katika maisha yake na kazi yake ya muziki kupitia huo ujumbe. Lakini akizungumza katika moja ya mahojiano tofauti tofauti kuhusu albamu hiyo, Davido alisema kazi yake ya muziki kwa sasa imebeba utambulisho halisi wa Kiafrika. And that's why tunasema narudi sasa kwenye sauti yake ya asili, Uafrika sana ndani hapo. Unaweza kuwa umebaki na njia panda hivi ninavyozungumza na wewe kuhusu nini maana ya jina la albamu hiyo Oriade. Kifupi ni kwamba hili ni neno la Kiyoruba Kutoka huko kwa Nigeria, na neno hili linaundwa na sehemu kuu mbili, ori kwa maana ya kichwa, lakini katika utamaduni wa Kiyoruba pia humaanisha hatma, kusudi la maisha ama nguvu ya kiroho inayomuelekeza mtu, na ade linamaanisha taji ama ufalme. So kwa maana hiyo sasa albamu hiyo imebeba maana kama kichwa kilichovikwa taji ama hatma ya kifalme au mtu aliyezaliwa kutawala ama kupata mafanikio makubwa. Na ndio maana sasa Davido alipotangaza albamu hiyo ya Oriade kwenye mitandao yake ya kijamii aliandika yale maneno, "The kingdom expands, chosen long before the throne", kwa maana kwamba maana halisi inatokea hapo. Na ukiangalia hata video clip ambayo ameipandisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kuelezea ujaji wa hiyo albamu yake Oriade, utaona vile ambavyo kuna mandhari fulani hivi ya kifalme falme, kiti fulani hivi cha kifalme, lakini pia yeye mwenyewe kavaa crown na vitu vingine kama hivyo hapo. So kwa kifupi, Oriade ni ishara ya hatma ya kifalme, mafanikio, baraka na ukuu uliokusudiwa tangu mwanzo, jambo ambalo linaendana na taswira ambayo Davido anaonekana kutaka kuwasilisha kupitia album hiyo. So hujaona hiyo video clip ambapo sisi tunakuelezea vile ambavyo tumeona, iki hapa kipande kidogo kuelezea Oriade ambayo itatoka Julai 31 kutoka kwa Davido. On to the next one, kubwa kuliko inayofuata ni Tems azima tetesi za mapenzi na Maduka Okoye. Huyu ni mwimbaji mwenye tuzo nyingi tu za Grammy. Tems ambapo amezua gumzo mitandaoni baada ya kutoa jibu la utulivu kabisa na la ucheshi kidogo alipoulizwa kuhusu kipa wa timu ya taifa ya Nigeria Maduka Okoye kwenye mahojiano yake wakati wa red carpet kwenye tuzo za BET Awards 2026. Sasa Tems aliulizwa kama anamfahamu Okoye ambaye kwa sasa of course anatajwa kuwa mmoja wa makipa wanaovuma na si tu kuvuma kutokana na uwezo wake uwanjani, lakini pia muonekano wake umekuwa ukivutia mashabiki wengi sana. Of course watu wengi wamekuwa wakivutiwa na muonekano wake. So Tems aliulizwa kama angeweza kuwa kwenye mahusiano na kipa huyo, sawa, kwa sababu kuna tetesi pia zipo zilikuwa zinasema kwamba Tems anatoka na Maduka Okoye. Sasa Tems alijibu hivi: "Ni mtu ninayetamani kufahamiana naye, lakini sio kimahusiano, labda urafiki, kwa sababu wao ni kama familia, yani dada na kaka." Ushanifahamu eh? So kama ulikuwa unahisi wako kwenye mahusiano Tems na Maduka Okoye, you were very wrong. Ndo kwanza nakwambia natamani kufahamiana naye tena tuwe kama dada na kaka, sio kama vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnatamani ama mlikuwa mnahisi ipo. Sasa hivi ndivyo ambavyo Tems alijibu mara baada ya kuulizwa kama anaweza kuwa kwenye mahusiano na Maduka Okoye kwenye red carpet za BET Awards 2026. On to the next one, mashabiki wa Justin Bieber wapigwa changa la macho. By the way, mashabiki wa Justin Bieber waliokuwa wakisubiri kwa hamu ziara mpya ya album yake Swag wamejikuta wakivunjika moyo baada ya tetesi zilizosambaa mtandaoni kudai kuwa msanii huyo sasa hana mpango wa kufanya ziara hiyo kwa sasa hivi na hajatoa taarifa kama ipo ama haipo. So kwa mujibu wa vyanzo vya karibu vya Bieber, vimedai kuwa uvumi huo si wa kweli licha ya mashabiki wengi kuamini kuwa tangazo kuhusu ujio wa ziara hiyo lilikuwa linakaribia kutolewa. Sasa tetesi hizo zilianza kushika kasi baada ya mashabiki kugundua kuna dalili kwenye tovuti ama website ya Bieber zilizoonyesha ujio wa ziara hiyo na kuwafanya kuhisi kuwa tarehe za maonyesho of course zingetangazwa hivi karibuni, na imekuwa ndivyo sivyo. Sasa taarifa zinaeleza kuwa hakutakuwa na ziara ya Swag kwa sasa, ingawa msanii huyo bado ameendelea kufurahia kufanya maonyesho ya mara kwa mara baada ya ratiba ndefu. Of course wengi ambao walikuwa wanatamani kuipata. Hatua hiyo pia imekuja mara baada ya performance yake ya kihistoria kwenye Coachella, tamasha fulani vikubwa sana ambalo lilifanyika mwaka huu 2026. Alifanya performance moja heavy sana akitumia video zake za zamani kuperform akiwa na muonekano mpya, mfano ile Baby ilichapwa kwenye ile performance yake kwenye Coachella na nini. Video ni ya zamani lakini anachapa kimuonekano mpya na vitu vingine kama hivyo hapo. So kama nawe ulikuwa unasubiri hiyo tour ya Swag, oya, haipo. So tusubiri tuone kama inaweza katokea akatangaza, sisi tutakuletea zikitokea mpya kuhusiana na hii taarifa ya tour ya Swag ya Justin Bieber.
Yes, ya kubwa kuliko inayofuata ni hii tetesi za harusi ya Taylor Swift na Kelce zazidi kupamba moto. Ni tetesi kuhusu harusi ya mwanamuziki wa kimataifa Taylor Swift pamoja na nyota wa NFL Travis Kelce, ambapo zimezidi kushika kasi baada ya malori kadhaa ya mizigo kuonekana akiwasili katika ukumbi wa Madison Square Garden, ukumbi ambao umekuwa kwenye headline hivi karibuni ukikisiwa kwamba ndo mahali harusi hiyo itafanyika. So kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa, malori hayo yalikuwa yakifanya usafirishaji wa vifaa muhimu na maalum kabisa, jambo lililozua hisia kuwa maandalizi sasa ya tukio hilo kubwa yanaendelea kwa kasi. Ilionekana maroli pia yanashushwa kama ni viti vya harusi na vitu vingine kama hivyo hapo. So hata hivyo, hadi sasa hivi Taylor Swift na Travis Kelce hawajathibitisha rasmi taarifa zozote kuhusu harusi yao, lakini kwa mujibu wa vyanzo vya habari nchini Marekani vimekuwa vikiripoti kuwa sherehe hiyo huenda ikaambatana na tukio la kusherehekea uhuru wa Marekani Julai 4, 2026. Nakumbuka hata meya wa New York aligusia wakati anaelezea kuwepo kwa sherehe hizi za uhuru sasa pale na kusema kwamba of course amani itaendelea kuwepo ukizingatia mbele tuna matukio makubwa, harusi ya Taylor Swift, lakini pia shughuli yetu ya kusherehekea uhuru na nini. So it seems like kweli itafanyika mitaa ile, lakini wao kama wao bado hawajathibitisha kwamba itafanyika pale, na kama itafanyika itakuwa lini na kwa mtindo gani. Je, tutaalikwa? Yes, tunafunga na kubwa kuliko hii hapa, very interesting story. Msichana mrembo zaidi duniani this time around ni mke wa mtu. Sasa huyu ni mwanamitindo na mwigizaji kutokea Ufaransa anaitwa Thylane Blondeau, ambapo alipata umaarufu mkubwa mwaka 2006 baada ya kutajwa kama msichana mrembo zaidi duniani akiwa mwenye umri wa miaka 5 tu. Ushanifahamu. Sasa ameingia rasmi kwenye maisha ya ndoa. Thylane ambaye kwa sasa ni mwanamitindo na mjasiriamali amewashangaza wengi baada ya habari za kufunga ndoa, habari za kufunga ndoa kusambaa kwa kasi, jambo ambalo limewafanya mashabiki wengi sana kukumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa mtoto mdogo alipovuma duniani kwa kuonekana kama ni msichana mrembo zaidi duniani. So habari hizo zimezua hisia mbalimbali mitandaoni, huku wengi wakisema muda umekwenda haraka na kushangazwa kuona mtoto aliyewahi kutikisa dunia kwa uzuri wake sasa hivi ameanza na sura mpya kabisa ya maisha kama mke. So jina la Most Beautiful Girl in the World kwa Thylane Blondeau of course halikutolewa na taasisi rasmi za ama mashindano maalum ya urembo, hapana, ushanifahamu. Lakini mara baada ya picha zake kusambaa, watu walikuwa wanamuona hivyo na ikawa anatambulika hivyo. Mwaka 2006 picha za Thylane of course zilisambaa sana kwenye vyombo vya habari, blog za mitindo na magazeti pamoja na media mbalimbali, ambapo hivyo vyombo ndio vilianza kumuita the most beautiful girl in the world kutokana na muonekano wake wa uzuri kupita kiasi. Baadaye jina hilo liliendelea kukua baada ya kuonekana kwenye machapisho ya mitindo na vyombo vya habari vya kimataifa. So umaarufu wake uliongezeka zaidi mwaka 2011 alipokuwa na umri wa miaka 10 baada ya kuonekana kwenye jarida la Vogue Paris, jambo pia lililozua mjadala mkubwa duniani kuhusu watoto kushiriki kwenye picha za mitindo. Ni uzuri wake ndio ulipelekea vyote hivyo. So alianza kazi ya wanamitindo akiwa na miaka 4 tu. Mbunifu maarufu anaitwa Jean Paul alimchagua kutembea kwenye maonyesho ya mitindo akiwa mdogo sana, na amefanikiwa kufanya kazi na moja ya makampuni makubwa zaidi ya wanamitindo duniani kama IMG Models, ambayo pia inawakilishwa wanamitindo maarufu duniani, lakini pia imefanya kazi na chapa kubwa kama Dolce and Gabbana, Versace na L'Oreal Paris. Umeona vile ambavyo amefanya kazi na makampuni makubwa kweli yalikuwa anasemwa ndio ambayo amepelekea yote haya. Pia ni mwigizaji na ameonekana kwenye filamu kama Belle and Sebastian, The Adventure Continues of na nyingine kadhaa. Lakini pia mwaka 2026 ameingia kwenye ndoa na mwigizaji ambaye pia ni DJ wa Kifaransa anaitwa Ben Attal, baada ya wawili hao kuwa kwenye uhusiano tangu mwaka 2020 na kuchumbiana mapema mwaka 2026, then boom, kaingia kwenye ndoa. Kama ilikuwa ni ndoto zako, kashachukuliwa na bwana Ben Attal, DJ lakini pia ni mwigizaji. All in all, kila laheri kwake. Maisha ya ndoa, kila mtu anasema siri kubwa. Kaolewa bwana msichana mrembo zaidi duniani. Yes, asante sana kutazama E-News siku ya leo. Tunakukubali sana mwanetu, nikwambie tu kubwa kuliko nyingine ni Care Show. Huu ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa, kila ikifika time kama hii hapa, mimi nakuletea taarifa za kiburudani popote pale zinapotokea as usual. Mimi naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote ni February Omari. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, tunakupenda sana. Till next time, ciao ciao.
Imedhaminiwa na Yas. Jiunge na Yas leo.